Kaunti ya Nakuru ambapo mtoto wa mwanasiasa ameweza kuwadunga wanawake wawili visu na kuacha na majeraha huku akiendelea kuguza majeraha hayo katika hospitali ya rufaa ya mji wa Nakuru. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Ilikuwa ni mwendo wa saa 8 tulipokuwa huko Gilgil. Kijana mwenye anapigania kiti ya MP, kijana akakuja alinikuta kwa bedroom. Kunikuta kwa bedroom, mi nikamsalimia, nikamwambia habari yako. Yeye akaniambia mimi nimekuja kukuua. Nikamuuliza nimekufanyia nini? Immediately niseme hivyo, alikuwa already ameingia kwa shingo yangu, akaanza kuninyonga. Kuninyonga, akatoa kisu kwa mfuko. Kutoa kisu kwa mfuko, akaniambia mbona husapoti baba yangu? Nyinyi ni majirani, na mbona usapoti baba yangu? Immediately akaanza kunistab, ananidunga, anatoa kisu ananidunga tena. He, nikaona huyu kijana kabisa ataniua. Ndio nikaanza kuita sistangu, nikasema Shiro, Shiro, huyu kijana ananiua.
Mimi niliingia kwa nyumba nikaacha sister yangu kwa bedroom. Kuacha sister yangu kwa bedroom, mimi nikaenda kwa bafu kuoga. Nikiwa naoga nikasikia makelele. Kusikia makelele nikatoka nikiwa tu na towel peke yake. Nikapata akimdunga visu. Kupata akimdunga visu nikamshika. Nikamuuliza Mark, ni nini tumekufanyia? Mbona mnamdunga sister yangu na kisu? Hakunijibu chochote. Akaendelea kumdunga, akaendelea kumdunga kama mara tatu nikiona. Sasa vile niliona it's serious, nikamshika na mkono mbili. Vile nilimshika nikamsukuma, kumsukuma sasa nikaanza kumnyang'anya kisu. Kumnyang'anya kisu ndiye akanikata hapa na akanikata hapa. Kumnyang'anya kisu ni tena akarudi akaamka na akanishika. Na sister yangu akakuwa ameshatembea na magoti, ameingia bedroom. Yeye sasa vile alinishika akaanza kunidunga visu kwa mgongo. Akanidunga mara kama nne. Nikaona huyu asikii vile namwambia. Nikamwambia Mark, tu nini tumekufanyia? Tusamehe. I just want justice to us, we get justice and also we find the root cause. What is the root cause of this? Yeah, because we don't know what's the root cause.
Naam, na katika siasa ni kwamba muungano wa Azimio One Kenya wamepeleka kampeni